Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu anatuneemesha tuweze kuendelea na kipindi yetu ya Pèlerins Sans Frontières na wenyu Joseph Chipite. Kwa hivi kwa shukrani hii tunawatakia usikivu mwema nyinyi nyote mnaojitayarisha kutufata. Ile vreki kipindi yetu ya siku ya leo kinakuwa usiku na watu wengine wanakuwa wamelala usingizi na wanakuwa vitandani njoo wamalizake kwa kipindi ndio usingizi unawaibaka na hawamaliza kufata. Bon, mkono tusamee kwa ile sababu haiko kutaka yetu na haiko kutaka ya watu wa radio. Ni programu yenyewe tulibulikiraka tunapata na tushakosa place ku Graben, ndio tushastukia kupata kipindi na kimetusaidia kusiku nyingi. Abebe kuna force na energie, kwa hiyo wanafurahia kipindi, wanakita migulu mumai porque baselale mpaka tu wafate kipindi. Kwa hivi mbele ya kuanza kipindi, tutasi msomaji aweze kufungula kipindi na maombi anyuma ya kujipresente.
Msomaji ni Kapakasi Kyavakula Jonas wa Pèlerins Sans Frontières, kijana anayekubaliwa na Bwana. Acha tuombe. Baba uliye mbinguni, ona tena ni muda mzuri wa kusikiliza neno lako. Unasema imani inakuja kwa kusikia. Acha tena yote atakayesikia maneno haya apate kuamini, ayakubali. Nikayaweka mikononi mwako kupitia jina tukufu la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji wapendwa, tuliendelea na somo zetu jana na hatutakawia tena kuingia pale kwetu tulikuwa jana, na tutaendelea na hii jambo yetu yenye tuko naendelea kuwasomea. Tutawapatia programu zetu kesho. Tuko ku Radio Rason a partir ya 19h30. Mtafutaki kesho ku 19h30 mtapata Rason saa 1 ya magharibi, saa 1 ya magharibi na nusu, 19h30 ku Radio Rason, na mardi 19h30 na mercredi 19h30 ku Radio Rason, na vendredi ku Radio Grabene 19h30, samedi ku Radio Liberté 19h40 na dimanche ku Radio Liberté 19h40, na leo lundi tunakuwa ku Radio Grabene 19h 20h30. Kwa hivi mbele ya kwanza hatutakosa tena kuwatangazia ya kwamba tuko natayarisha mkutano itaanja pale kwa mpasele pale Vungi, mpasele ya Wasebeka pale ku Makarengo kule nafasi yenye Sebeka natajenga pale kinini kanisa yao ya Francophone nyuma karibu na Makarengo, munjia kuendea kwa Sala na kuendea kwa Deni Paluku mwele kartie pale kutoka kuri Kinshasa kutokana na nini na Holiday ku station Takenga. Unatoka ku station Takenga pale kunjia kutokea des Ecoles kutokea Itave, unavuka Grand Route unaendea ngambo ya Vungi. Sasa unaendea kule unaenda 2 3e parcelle avenue, unatoka kuri Kinshasa avenue ya kwanza, avenue ya pili, ni avenue ile ya pili nawaza tu pale njo ya pili pale unakutanisha parcele kwenye kuko kiwanja yenye tutafanyia mkutano pale a partir ya le 20, le 30 mpaka le 5. Kwa hivi tuko naendelea kuombea ile mkutano na Mungu aweze kutubariki. Na mercredi si en tant que bapèlerins tutasoma, sababu tuko wasafiri duniani, tutasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hii mercredi tutakuwa pale na 9h mpaka 12h, Mungu akipenda. Tena hatutakosa kuwaambia ya kwamba ukijikuta kipindi kitaweza kusaidia, una hamu unaposikiliza ingine radio, usikie ukasema tulikukwaza. Mwingine alisema tu wakati uko unasema vile uko unatukwaza. Yaani kisi kipindi kimekukwaza uache usikilize ingine radio, na tukiaki kwa radio tunapenda kuwakwaza kweli, ndio na kwazaka watu. Kwa hivi kijikuta hutaweza kutusikiliza vraiment, tunakuomba utuwe razi usikilize ingine radio. Watu wa Graben hawata kashirika kusikia kia ulihama, wanajua kitu kuna auditeur wetu wewe wanatusikilizaka. Ndugu yetu, unaweza kukamata kipindi nani verse yetu ya ingilio 2 Timothée chapitre 2 verset 15.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Tuko na kazi ya kudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Mungu.
Il est vrai que wewe unaweza tukatala, unasema tichipiti iko fausseté, iko mabongo. Jinsi na mimi kwa sema ba Branhamiste biko mabongo, ba Témoin de Jéhovah biko mabongo, ba Muniste biko mabongo, visomo vya mingi biko mabongo. Il est vrai que mimi naweza sema ile maneno yote na mimi wanaweza sema niko muongo. Lakini chenye niko nasema, Biblia inasema niendelee kudumu kuonyesha ya kwamba nishakubaliwa na nani?
Na Bwana.
Na tena nikuwe mfanyakazi mmoja atasikilia maneno ya Mungu nini?
Haya,
Tena nitafasiri vema neno la nini?
neno la kweli.
Alors nikikuta watu wanataka kataa, kukatala hapo haitashanje kitu. Kukatala ya mtu atimistitika. Mie nitaendelea kukazana kudumu kujionyesha kwamba nishakubaliwa na Bwana na nifinire kumconvaincre. Na Biblia inaniambia promesse yenye iko pale mu 1 Timothée 4, wakati ndatumika kudumu kujionyesha kwamba nimekubaliwa na Bwana na niko nafasiri vema neno la kweli. Timotheo ya kwanza sura 4 mstari wa 9 inanipatia tumaini mpaka verse 16,
Mstari wa 1 Timothée 4 verset 8 verset 9.
verse 9.
Neno hili ni aminifu na linastahili kukubaliwa na watu wote,
Hii maneno yenyewe tuko nasema iko aminifu, ninastahili kukubaliwa na watu wote. Yaani hatuko nasema vitu vyenyewe watu hawezi weza kufanya nini, lakini tukidute Mungu anaweza shindwa kuaminisha watu, anaweza shindwa kutuambia vile viko kweli, tunaacha.
kuamini,
Lakini niko na hakika mie Chipiti kevi vyenye niko nasema viko aminifu, viko fasila kuamini, ni vya kuamini kikawaida. Donge kuamini maneno ya Mungu haiko kusema miko nguvu, na watu wanakatalaka kuamini sababu wanakosaka vile wanawafundisha na vile wanafundisha maneno ya Mungu, au wenyewe njo chikwazo cha kwanza cha vyenye wanafundisha. Ile vrai unafundisha ke mtu asibe, unakuwa kwanza kufanya nini?
Kuiba.
Mwata amini vya unasema ni nani? Na anaweza ona kikuiba haiko bien, atajua ati huyu mtu haamini vyenye anasema. Kisha Biblia inatuambia vyenye tunapaswa fundisha watu, wakati tunafundisha vyenye Biblia inasema viko aminifu na watu wanapaswa viamini, c'est facile à croire. Alors anatuambia ili watu waamini maneno tutafanya nini? Kapakasi verset 10.
Kwa sababu hii tunajitaabisha na kujaribu sana, kwa sababu tunatumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, zaidi wa hawa wanaoamini.
Ati kwa ajili ya kujua gisi watu wanapaswa amini maneno yenye tuko nasema, tuko na jaribu sana na kujitia mtabu, tunajitaabisha. Donc tunakazana sana na tunajitia mtabu ili tueleweshe watu, sababu tunajua ke Mungu kuna uwezo ya kufanya nini, ya kuwaaminisha maneno ya Mungu na wanafanya nini, wanaokoka.
Ya kuwaaminisha na
Donc biko tayari kuiamini. Donc haiko vitu vyenyewe viko fort vya kutafuta mbali. Watu biko tayari kuamini maneno ya Mungu, wakipata watu wao wanajitabisha sababu yao, na wewe biko tayari kufanya nini?
kujaribu sana.
Kujaribu sana kuelewesha watu. Yaani tutakazana sana kuelewesha watu, tutajaribu kuelewesha watu na kuteseka kwa ajili yao ili wasikie yetu kunasema, na tutadumu mwile maneno, bataamini tu. Verset 11.
Maneno haya uyaagize na kuyafundisha.
Uendelee kuifundisha tu, watu wataiamini. Endelea.
Mtu asibeue ujana wako,
Kitu cha kwanza cheche tacha watu abasizarau vyenye tunasema. Ile vrai mtu anaweza kudeklare kisha anasema sasa tuko nyamo kupumbafu, hauna akili, kwanza uko mshire, kichwa kushapitia mubaridi wakati unahubiri. Na Mungu anasema tihubiri, sema. Wale watu watasikia tu. Sema ile maneno na watu hawatakudharau ukifanya nini? Entre 12.
mtu asibeue ujana wako, lakini uwe mfano kwa waamini katika neno na katika mwenendo na katika mapendo na katika imani na katika usafi.
Tukue kwanza sie walimu ili watu wasitudharau. Tukue mfano mu maneno, mu imani, mu maneno na usafi na katika mapendo.
Mapendo.
Usikuwe mfano mu mapendo, unakatala kuwa mfano na muimani, hauna imani. Unakuwa na imani hauna na nini?
Hauna mapendo.
Unakuwa na mwenendo yenye ovyo. Mungu ati vile vinacheka neno la Mungu linafanya nini? Linasarauliwa, na wewe mtumishi wa Mungu unasarauliwa na watu hawaziitika. Mwenendo ya mwalimu waniangaliaka na usafi yake waniangaliaka na mapendo yake waniangaliaka.
Na imani yake waniangalia. Usikuwe mwalimu mwenyewe utapenda watu waangalie nini? Imani, na watu angalie nini?
Mwenendo.
Mwenendo. Watu hawezi amini, wataharibikana na watakuwa ka desordre, sababu mwenendo yako kuna denoncer ke uko waye, uko menteur. Alors Paulo anaendelea kusema kitu kimoja mu verset 15.
Ufikiri maneno haya,
Hii kazi yenyewe banakupatia ya kukuwa na mwenendo safi ni kitu cha kuikalia na ya kuhubiri watu na kuelewesha waokoke, wasikie kweli, viko tayari kuisikia. Me uwenju fikiri kwanza ile maneno.
ujitoe kabisa kwa maneno haya,
Inaomba sasa tunajitoa kwa ajili ya watu
kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
ili watu yote waone vyenye Chipiti nasema ni kweli. Tutaendelea, ndajitoa na kufikiria sana ile maneno, ndaelewesha hapa watu kizi vile wako nasema ni mabongo namna gani, na watajua ke niko na dumu kujionyesha kwamba nimekubaliwa na Bwana na kujua ke niko nafasiri vema neno la kweli, watelewa aye. Endelea
Ujiangalie mwenyewe
ili Chipite ueleweshe watu ile maneno, mwenendo ya kujiangalia mwenyewe, chunguza na mafundisho yako.
na mafundisho yako.
Niko lengo niko kujichunguza, donge niko na mafundisho na nisha verify, yani nasema kama ni kweli ama hapana.
Hapana, dumu katika maneno haya,
Ni cha kuikalia
maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia
kupitia pale ndio ndaweza kujiokoa na kuokoa wenyewe wanafanya nini.
wako wanakusikiliza.
Yaani sie ba serviteur de Dieu wala sie watu ya Mungu, sie batumishi wetu kunatumika bila kusikia haya, hatutafundisha vitu vyenyewe hatujui kama ni kweli wala hapana. Hatutafundisha na hatujichunguze mienendo yetu tena, hatutafundisha na hatuko tayari kujitia mtabu, kujitaabisha ili watu wasikie maneno ya Mungu. Hatutatumikaka bila kujitayarisha na kutabu. Hatutajitayarisha kujaribu watu wasikie maneno ya Mungu. Na anaendelea kusema tujitoe sasa. Nilionyesha verse mwa mde Corinthiens 15, mde Corinthiens 12 plutôt, 2 Corinthiens 12 verset 15.
Nasema kwa furaha nyingi sana nitajitoa na tena nitatolewa kwa ajili ya roho zenu. Kama nikiwapenda ninyi zaidi sana, ninapungukiwa kupendwa?
Ati hata kama nitabapenda sana na mnakatala kunipenda, mie nitajitoa kabisa na nitatolewa kwa ajili ya nafsi za watu. Oro watu wanaweza katala msiato kuhangaikie. Wewe utapata vile watu wanasema.
Hapana.
Unajua watu wamekatala. Paulo hakukuwa kavile. Paulo alisema hata kitu kingine. Ati sasa kuna ubiri watu wiko naanza sema nini? Wakorintho ya kwanza sura 10, wa pili sura 11 mstari wa 16.
2 Corinthiens 11:27. Ninasema tena,
Ati nini narudilia hii neno?
mtu asizanie ya kwamba mimi ni mpumbafu.
Musizanie ya kwamba niko nani?
Mpumbafu. Lakini hata munazania hivi, munikubali kama mpumbafu, nipate kujisifu kidogo vile vile.
Ati bo, kama bwa mshazania ke niko mpumbafu, mnikamate mwanani.
Mpumbafu
Yaani Paulo yeye alikuwa tayari na kuitiwa mpumbafu, bora na medumu kujionyesha ya kwamba shakubaliwa na nani.
na Bwana
Alors nikiitiwa mpumbafu, chipuchi kupumbafu, na niko na kujaribu na niko na jaribu sana na kujaribu uitike maneno ya kweli ya Biblia, ufate vyenye Mungu anasema. Kumia sitaona kama pale ni nini?
ni problem.
Sababu hata uniite pumbafu ndaitika kutolewa na kujitoa, hata unichukie usinipende. Njo Paulo mimi nasema tena, msiseme mti niko mpumbafu. Iba kama mtu ananikamata mpumbafu, anikamate mpumbafu, bora nitasema vyenye mimi najua jinsi ni kweli.
Niokoe nafsi zenu.
Niokoe nafsi zenu. Rudia mu verset 16.
2 Corinthiens 11:16. Ninasema tena, mtu asizanie ya kwamba mimi ni mpumbafu.
Basi mimi nabakataza mtu asiwaze ati niko mpumbafu. Hapana, mwache cheni.
Lakini hata munazania hivi, munikubali kama mpumbafu, nipate kujisifu kidogo vile vile.
Bo, kama mshabekamata vile, mwabekamate vile. Njo anasema na mu verset 17 ati nini?
Neno ninalosema siseme kama agizo la Bwana, lakini kama kwa upumbavu, Katika ujasiri wa kujisifu.
Kama maneno lenyewe nasema mnaliona ni la upumbavu, ndaendelea kulifanya, itakuwa kama haiko agizo la nani?
La Bwana.
La Bwana. Lakini kama nitalisema kwa upumbavu sawa, sababu mshasema mtu niko nini?
Niko pumbafu
Alo, mtu akisema Kipiti uko mpumbavu, mwache niseme upumbavu wangu, sababu inatoka kwa nani?
kwa Bwana.
Kamatia wa Korinto ya kwanza sura 4 mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho ya kwanza 4 mstari wa 10.
mstari wa 10.
Paulo akisema kama watu watanichukia, anichukie mimi na nishajitoa kwa ajili yenu.
Sisi tuko wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi wenye akili katika Kristo.
Ati sie tuko wapumbavu kwa ajili ya nani?
Ya Kristo.
Lakini nyewe mko wenye akili ni vile.
Ndiyo.
Donc Paulo iko tayari kuitwa mwanini kwa ajili ya nani?
Mpumbavu kwa ajili ya Kristo,
Alors tukiitwa mpumbavu kapakasi usijistukie. Paulo alijuaka kia ataitiwaka mpumbavu na alichikubaliaka na akuchikatalaka. Ati kama mtaniita mpumbavu sawa, lakini bora niitwe mpumbavu kwa ajili ya nani?
kwa ajili ya Yesu.
Siku ingine mtu akamwambia akati uko mpumbavu, akasema tena lakini hata kama uko unaniita mpumbavu niko nachikubali meshi. Mimi nasema tena mtu asiniite mpumbavu, mimi kama mnapenda kuniita mpumbavu mniite mwanani?
Muniite pumbavu.
Matendo ya Mitume 26 verset 24.
26:24 inasema,
Actes des Apôtres.
alipokuwa akijishuhudia hivi, Festo alisema na sauti kubwa, Paulo, una wazimu, elimu mingi yamekufanyiza wazimu.
Ambo Paulo alikuwa iko na hubiri, iko na hubiri, iko nasema, iko nasema, mara mia muliwali mwana anaitwa Festo, kama alikuwa liwali, Biblia inaonyesha ki alikuwa muliwali. Liwali Festo akasema ati uko na wazimu. Uko na wazimu. Kwa usikie kama iko namna gani verse 7 Paulo kama alikubali iko na wazimu.
Lakini alisema, sina wazimu,
Ajojo kwanza sina nini?
wazimu, e Festo mwenye heshima,
Endelea. Mwenye heshima Festo, sina wazimu.
lakini ninasema maneno ya kweli na ya akili.
Vyenye niko nasema ni nini?
Ni kweli akili,
Tena biko na akakonvaincre na Festo ati nini?
kwa sababu mfalme anajua maneno haya,
Ati hata na huu mfalme ya Agripa anajua maneno yenyewe niko nasema ni ya akili na ya kweli.
na ninaweza kusema mbele yake pasipo woga,
Ati mimi niko nasema mbele yake pasipo uoga.
kwani ninajua sana ya kuwa hapana neno moja la maneno haya limefichwa naye.
Mimi najua gisi naye anajua vyenye niko nafanya nini.
Niko ninasema, kwa maana neno
Unaweza simamia pale. Yaani Paulo alikuwa anajua ke ni vitu vya akili. Mimi kumuita mwenda mazimu na anajua unasema vitu vya akili. Haone mo nini?
haoneki kama kitu.
Kitu mimi anakubali se kama ushaniita mwenda mazimu niite mnani?
Mwenda mazimu
Na yenye niko nasema ni nini?
ni kweli
Na ni vya akili.
akili.
Kwa sasa tuko naongeza hapa vitu vya kueleza, tunaviongelea hapa ku radio, tunaviongoza, tunavitangaza hapa ku radio. Wewe unaweza sema tuko wenda mazimu na hatuna akili. Cela ne fera pas de fou. Iko kisi mtu anaweza nita kitu cha kwa mwanamke. Sikia kweli nitakuwa na nimekuwa na mazimu.
Hapana,
Haitawezekana. Iko kichwa kenjo inakuwa nasema kwa mwanamke na kitu siku nyingine bali tukanaka mtu mwanamke we. Mubaba akatoka katika kanya ulango mkali vraiment. Bwana wa mara ngumi itika kisu cha kwa mwanamke. Mzikuko vitu vingine vyenyewe unaona mtu anasema unamnyamaza habita unageuka mwanamke kupumbafu. Eske deja umekuwa pumbafu?
hapana,
Kwa nyama pori unakuwa umekuwa nyama pori.
hapana,
Comprenez les choses. Sasa unakashirikaka ni kweli naweza mili yako niniitika ke uko nini?
kupumbafu
Zamiri ya kumitika ke uko nyama ya nini?
ya pori
Hauko nyama pori na mtu akikwambia ati nyama pori na unasema vraiment nita nyama pori vraiment anakosea. Mimi hapa natampiga. Unampigia nini? Uko kweli uko nyama na uko unataka mpiga ili asiamini ke uko nyama pori. Siko tu hauko nyama pori.
kutumutu,
Kwa moto. Alors tukua na kamata vitu avec beaucoup de Paulo alikuwa tayari kuitiwa mpumbavu. Lakini na najua hata kama mnanitamu mpumbavu msiseme niko nani.
niko mpumbavu,
Kwa tena mkisema niko mpumbavu mseme.
museme
Alors tutawaambia kweli na tuko tayari kujitoa na kutolewa hata kama watu watatona hatuna tena nini, hatuna maana na hawatatupenda.
hatuna maana.
Rudia mule wa Korinto ya pili sura 12. 2 Corinthiens 12 verset 15.
Kwa furaha nyingi sana nitajitoa na tena nitatolewa kwa ajili ya roho zenu. Kama nikiwapenda ninyi zaidi sana, ninapungukiwa kupendwa
Hata kama nitapungukiwa kupendwa, bora nalishafanya nini?
na nishaokoa nafsi zenu.
Nalishaokoa nafsi zenu. Paulo alisema kitu kingine mde Timothée, na wenye habatatumikaki maneno habatonaka evre ya evangile, batakuwa na evangile kama ni mchezo. Hii maneno yenyewe tunakuwa nayo leo na tunihubiri, ce n'est pas l'œuvre du hasard, ni vitu vyenye watu balikaliaka balijitoaka bakavifikiria bakakuwa tayari na kuteseka sababu yao. Msikilize verset 3
De Timothée
chapitre 2, unaweza nianzia ku verset 2.
inasema, na maneno yale uliyoyasikia kwangu kwa washuhuda wengi, maneno haya uyawekee watu waaminifu watakaofaa kufundisha wengine vile.
Hii maneno yenyewe nakuambia Timotheo ni ya kufundisha watu wengine nao waisikie. 3.
Vumilia tabu pamoja nami,
Ukuwe tayari kuvumilia nini?
tabu,
Ukuwe tayari kuvumilia tabu, ndio utaweza kuhubiri habari njema
kama askari mwema ya Kristo Yesu,
kama askari mwema wa nani?
wa Yesu Kristo,
Alors kapakasi, kama hatuko tayari kuvumilia tabu na kuambia watu kweli, tuache kuhubiri na hatuko basolda ya nani?
wa Yesu Kristo.
Paulo alisema kitu kingine, ati watu wamenichukia sababu nimebambia nini? Yaliyo kweli.
Yaliyo kweli.
Soma Wagalatia 4:16.
Galatia 4:16 inasema, basi nimekwisha kuwa adui yenu kwa sababu ninawaambia ninyi yaliyo kweli,
Vraiment nimekuwa adui yenu sababu mimi nawaambia nyiko nini?
yenye iko kweli.
Yaani kuambia watu kweli lirandraka watu wanakuwa baenemi ya nani?
Wa Paulo
Skerelema Paulo alikuwa enemi yao, na alidevenir akakia kuwa adui yao sababu aliwaambia nini?
aliwaambia kweli.
Na Paulo alikuwa anashasema kitu kimoja ya chapitre 1 ya Galatia verset 10, ati kweli kweli mie. Soma verset 10.
Maana sasa ninashawishi watu ama Mungu, ama ninataka kupendeza watu? Kwa sababu kama ningependeza watu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Paulo ati sitatumika ili nipendeze banani, ndatumika gisi Mungu anafanya nini?
Watu Mungu anataka
Kama watanichukia wanichukie. Kisha Paulo alisema nini mwe Timothée 4? Msikie Biblia kama iko nasema de Timothée 4 verset premier mpaka 5. Tukue tayari kuchukiwa, metuambie watu kweli na ikue kweli na zamiri zao zijue kiko maneno ya nini?
ya kweli.
Ya kweli na ya akili, hata kama watatuita benda mazimu na wapumbavu. Verset premier.
Ninakuagiza mbele ya Mungu na ya Bwana Yesu Kristo atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, na kwa kuonekana kwake na kwa ufalme wake. Uhubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa.
Tuhubiri neno, tuhubiri wakati nao tufaa na wakati sio tufaa.
Hamakia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Tutahamakia, tutakemea, tutaonya. Endelee.
Maana wakati utakuja na watu hawatavumilia mafundisho ya kweli, lakini kwa kufuata tamaa zao wenyewe watajipatia walimu wengi, kwa kuwa wana masikio ya kuwasha.
Watu watapenda kujitafutia walimu ya nani na wanakatala maneno ya nini?
Wabo ya kweli.
Mafundisho ya kweli watu hawataki tuwaambie. Paulo ati tutabambia kweli, hata tutakuwa adui zenu, hatutawapendeza. Tutahubiri na kama hamutaki tutahubiri tu kwa wakati unaofaa na isiyofaa, metuwaambie. Shuka.
Na watageuza masikio yao toka kweli, na watageuka kwa hadithi za uongo.
Kisha batanja kuadishia maadizi zenye haziko mnini Biblia.
Mubible
Tafsiri vrai vrai maneno la nini?
la kweli
Sasa uko unatosha yako wapi? Ni maadizi za nini?
za uongo.
Olie ufate nini? Kweli. Bible verset 5.
Lakini wewe angalia katika maneno yote, vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri wa habari njema, timiza utumishi wako
Watu Hubiri habari njema, vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri wa habari nini?
njema.
Lakini Paulo anaambia Timotheo afate vitu vyenyewe have na msimamo.
Kuna msingi.
Biko na msingi chapitre 2, chapitre 3 verset 12. 2 Timothée chapitre 3 verset 13.
2 Timothée chapitre 3 verset 13. Lakini watu wabaya na wadanganyifu wataendelea na kuzidi kuwa waovu,
Watu babaya batakuwa baovu na bataendelea kukuwa baovu,
wakidanganya na kudanganywa.
batadanganya na kudanganywa.
Lakini wewe
Wewe Chipite na Kapakasi,
ukae katika maneno uliyofundishwa
mukae mwele maneno yenyewe mulifundishwa na kusadikishwa.
na kusadikishwa, ukijua ni nani aliyekufundisha,
Ulifundishwa hapa kukufundisha kayo mbalabala kuilogota mwaveni kama haiko maneno yenye kweli, ni vitu vya kweli walikufundisha nini vya ulisikiaka.
na ya kuwa tangu utoto umejua maandiko matakatifu
Cheche konacha tunaendelea kukufundisha kwa kuwa unajua maandiko nini.
matakatifu yanayoweza kukupatia
Shuka ayo njinyi napatiaka mtu nini hakili
akili hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
ili upate wokovu katika Yesu Kristo, inaomba ufuate manini maandiko matakatifu.
Maandiko matakatifu
Sasa watu wanaacha kweli, wanafuata hadithi za nini?
za uongo,
Unakutanisha mtu ati Branham anatufundisha kama nabii, nyoka njoo lizalaka kunani Eva ako Kaina, ni verse gani? Mnatoka kukweli ya maandiko mnaendea kuhadithi za nini?
za uongo
Hadithi za uongo. Mtu anakia kuambia ati Maria njo mwenyewe tutakuwa naomba ili tupite munjia ya kwenda wapi?
mbinguni
Mbinguni, tufike kwa Mungu. Anatoshaka vile wapi? Utenda kutanisha vitu vya mingi. Mwingine aliniambia ati moto itazimika kama mtamada Jehova. Asitakuwa kishazimika na vinishia wapi?
pale
Moto itazimikiaka wapi? Kuko moto yenyewe itazimikaka na yenyewe haitafaka nini?
haita
Sibona wanasemaka moto ya Sodoma na Gomora ilifaka nini?
ilisimikaka
Mbona inaandikwa kama moto ya milele? Ambo ni mfano ya moto ya milele. Hawasemake moto ya Sodoma na Gomora ndio moto ya milele, ni mfano ya moto ya milele. Gisi na Loti kupona kule Sodoma na Gomora aliokokaka kama mfano ya kuokoka. Na haiko kusema njoo wokovu yenyewe tunangoya mbele. Alipataka uzima akaponyesha uzima wake. Gisi na sisi tuko naponyesha uzima wetu. Haiko njoo uzima ya milele yenyewe tuko nangoya, inafanana ya Loti, me haiko njoo ya Loti, iko mfano. Me kukubwa original yenyewe
geuza awe malaika ya nuru
anajifaka malaika na tutazuiza watu wasijite wa serviteur na haiko wa serviteur de Tunakatala.
de Dieu.
Yesu alifanya kitu mwa Luka 11. Wakasema Bwana tukana. Ni kutukana ya watu, niliambia mtu kweli. Kutukana foto ni jua. Luka 11 verset 44 à 45.
Ole wenu, kwani mnafanana na makaburi yasiyoonekana,
Yesu anaambia watu waziwazi ati mnafanana na makaburi yasiyofanya
na watu wanaopita juu yao hawajui.
Na watu biko napita kwa makaburi na wafanye nini? Mtu kuna shinda naye ni kuti ni Mkristo haujui kisi ni mubandi. Mena ni mnini?
Na niko najionyesha kama Mkristo.
Kama Mkristo. Mesi tutatumika kwa vile vyote kisha huyu akafanya nini? Shuka.
Mmoja katika wanasheria akamwambia, Mwalimu, kwa kusema vile unatutukana sisi.
Alimwambia kama niko nagombana kwa. Alimwambia kati mwalimu. Sasa uko nasema vile kuna tufanya nini?
Uko unatutukana sisi.
Eske kweli Yesu kuna tukana wali kuna mwambia kweli ati mko makaburi. Hamuko manabii ya Mungu, mko ba faux prophète. Sasa wakati mtu yuko nabii ya uongo unamwambia ati mko manabii ya uongo, mko banafiki. Amupale umesema mubaya, ndio umefanya nini?
Umetukana.
Hapana, mimi sitasema ati nimetukana sababu hauya demonstrate kama ile njoo kufanya nini?
Ndio matusi.
Watu wote Abraham bakuye ba demonstrate kama ile njoo nilitoa kama nini?
Matusi.
Matukano, matusi. Ili mwali kwa vile njoo kutukana ni nani? Kuambia mtu kweli na Paulo asisitifikia nafasi hata siku moja. Mtu aite mtu wa Mungu na haiko mtu wa nani?
Maana haiko mtu wa Mungu.
Kisha usaba anakuambia mko nabii ya uongo, chambule ni nini?
Ni matusi.
Na haiko matukano. Proverbe 24:24.
Yeye anayemwambia muovu wewe ni mwenye haki, watu watamulaani, mataifa watamchukia.
Ukiita mtu mwenye dhambi uti ni mwenye haki, uko unatafutia laana ya watu na laana ya mataifa. Na Biblia ilisema tena mu Proverbe 17:15 ilisema nini? Tusiite mtu mumbandini mtu wa haki niko mwenini, niko bandi.
Mwenye kuhesabia muovu haki, naye anahukumu mwenye haki, Wao wawili ni machukizo kwa Bwana.
Kapakasi wewe unahesabia muovu ni mwenye nini?
Ni mwenye haki ule
Na mimi Kipita mimi nahesabia bwana na mwenye haki mu nini?
ama muovu, machukizo kwa Mungu.
Sie wawili tuko nini? Njo tuache chele. Mtu ni mwenye dhambi tumuite mwenye dhambi, mtu ni mwenye haki tumuite mwenye nini?
Mwenye haki.
Kama tunajua kerele muko mwenye haki na tunafanyelele Mungu ati tuko na problem. Kisha niite mwenye dhambi mwenye haki namna gani? Branham kwa profeta anadanganya watu aende kwenye maandiko nasema hati yenyewe manabii wanasema. Ndamwita mnabii ya Mungu namna gani? Haitawezekana.
Usilaaniwe
Na nini nalaaniwa na niko mnafanya machukizo mbele ya nani?
mbele ya Mungu.
Niite hapana. Kisha mwingine mtu anakwambia ni pale uko unatukana manabii. Tuta msikuwa na kamata mavesa mtu niko kutukana. Na shetani tunakatazwa tusifanye nini? Tusimtukane, mimi tunajua kiko nabii ya nini?
Ya
Iko anasifia nabii wa Mungu na ni nani? Na ni muongo. Tusimuite muongo yeye shetani.
ni mwongo
Iko il restera tout menteur. Il a menti. Kisha jambo usiite shetani mwongo pale unamtukana. Il est menteur depuis tangu zamani. Na Branham ni nabii ya uongo na Mungu ni nabii ya uongo. Verse nasema wazi. Ke Kaina ni mtoto ya nani? Ya Adamu. Kisha wewe unasema tuitike ke ni mtoto wa nini?
wa nyoka.
Wa nyoka shetani. Mali kuambia kamili ni nani ulivitoshaka wapi? Tusomee Mwanzo sura 4 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Tusikie kwenye nyoka alizala na Eva.
Mwanamume alijua Hawa
Adamu akajua Hawa, asante sana, akachukua mimba.
mke wake, akachukua mimba, akazaa Kaina.
Akazaa nani?
Ni Kaini.
Endelee.
Akasema, nimepata mume kwa Bwana,
Nimepata mume kwa nani?
kwa Bwana.
Kisha mtu atasema useme tule wa kwanza haiko ndio mtoto wa nani? Wa Adamu, ilikuwa mimba ya mapashi. Ulivitosha wapi? Shuka.
Akazaa tena ndugu yake Abeli, na Abeli alikuwa mchungaji kondoo, lakini Kaina alikuwa mlimaji udongo.
Ambao haone pale keba alikuwa kama mapasha mimba ngapi?
Moya
Hivi vitu vyenye mko nasema msiko naribisha population. Mwa vitu vyenye viko nini?
uwazi
Kisha un nabii comme prophète anaitwa prophète de dernier temps. Ni nani? Temps de la fin.
bra
Ni kweli anapaswa nabii tu wa uongo je, basi kwa nyakati za mwisho kutatokea manabii ya nini?
wa uongo,
Umuite vile. Ndio watu usiseme kwa Branham kuna critique. Mali kuambia tusikritike na kuambia watu critique inatokea kuangalia eski ni wa Mungu wala a.
hapana,
Na tunaona wazi anakatala vyenye Mungu anasema ni nabii ya nini?
ya uongo.
Akishasema vitu vile nakatala. Uangalie mkizazi cha Abraham, cha Adamu kama utakutanisha Kaina na mkizazi cha Adamu wapi ndio walikuonesha Abeli. Tupime kupasoma mu chapitre 5 verset 1. Hautakutanisha Abeli.
Hiki ni kitabu cha vizazi vya Adamu. Kwa siku Mungu alipoumba mutu, kwa sura ya Mungu alimfanya. Aliwaumba mume na mke, akawabariki, akaita jina lao Adamu kwa siku walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake mwenyewe, akaita jina lake Seti. Siku za Adamu nyuma ya kuzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana na binti. Na siku zote Adamu alizoishi zilikuwa miaka 913, akakufa.
Sasa pale tunaenda kutanisha mezala tena Abeli. Hawamtai kama alizala Abeli. Wale baba walikuwa washazaliwa wanaacha listi yao ina Kaina na nani?
Na
Na Abeli. Kisha bado waweza kosi Kaina sababu haandikiwa panake haiko mtoto wa Adamu. Ha? Na Abeli sababu haandikiwa hapa haiko mtoto wa Adamu. Mungu alisema tuna mapasha watoto ya nani? Ya Adamu wawili. Oro Biblia ikusemaka tuna mapasha mnavitoshaka wapi?
wa
Kisha mtu anakutia kwa reflection atika na wewe wazi. Sikia mtu anaweza fanya, anaweza kula litunda na unakuwa buchi. Na litunda gani? Mjua kile ile litunda lilikuwa kama shamba la Edeni. Iti wakati lilikuwa kama shamba la Edeni, hawakuitaka lile litunda ambalo lilikuwa nje ya shamba la nini?
la Edeni.
Soma chapitre 2 verset 8 na 9.
Bwana Mungu akapanda shamba kwa upande wa mashariki kwa Edeni, akatia pale mtu aliyemfanya.
Akatia mtu mwenye amefanya.
Toka udongo Bwana akaotesha kila muti Wa kupendeza macho na mzuri kwa chakula. Muti wa uzima vilevile ulikuwa katikati ya shamba, na muti wa kujua uzuri na ubaya.
Mshamba mulikuwa miti mingi, na mwile miti mulikuwa miti ya kujua uzuri na ubaya, mulikuwa mti wa kujua uzuri na ubaya na mti wa uzima katikati ya ile shamba. Na mwile katikati ya ile shamba mulikuwa vile vile miti ingine, mwile shamba mulikuwa miti ingine, lakini mkatikati ya ile shamba mulikuwa miti mbili, mti wa kujua uzuri na ubaya na mti wa uzima. Hapa Mungu akatia mwile shamba mtu mwenye alifanya nini?
Aliumba.
Hayaumba mwanamke, ameumba kwanza nani?
Hapana. Adamu.
Miti siko na matunda, mwanamke kahaiko aho.
Ndiyo, ndiyo.
Kisha mimi napenda niulize wale bamuniste na babranhamiste, mnasema mshirikuwa burashirati, mbona mwanamke haya aumbwa? Kamata verset 15.
2 verset 15. Bwana Mungu akatwaa mutu akamtia shambani mwa Edeni kulilima na kulichunga. Bwana Mungu akaagiza mutu akisema, wa kila muti wa shamba unaweza kula, lakini wa muti wa kujua uzuri na ubaya usile, kwa maana siku unapokula hakika utakufa.
Mungu ameambia Adamu ati nimekutengenea shamba, nimekutilia mwanamke wa kujua uzuri na nini, na ile mti yenyewe nimekutengenezea zote ziko mshamba, ziko na matunda, ukule.
Na ubaya,
Ni vile ni mzuri kwa chakula na kwa kutazama. Ati lakini usikule nini? Mtu wa kujua uzuri na nini?
Na ubaya.
Tuangalie verset 18.
Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake,
Sasa Mungu si anasema nyuma atisema mtu awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi anayefaa kwake.
si atamfanyia msaidizi. Mshamba muko matunda, muko mti wa kujua uzuri na ubaya.
Ndiyo, ndiyo,
Adamu na haya, Adamu na iko mshamba ye peke. Mwele shamba muko mti wa kujua wa kuwa uzima.
Ndiyo.
Mwele shamba muko ingine matunda. Eva na haya fadiki.
Na hayakuwa,
Kisha moniste mwenye ko très intelligent na intelligence kwa iko nafuata logique kisa biko nateremuka. Kisha wanaambia mbo Adamu, manyama zezi kwa mshamba utuambie majina yazo. Eva na haya fa nini?
Na hayakuwa.
Verset 19.
Na kwa udongo Bwana Mungu akafanya kila nyama na mwitu na kila ndege ya hewa, akawaleta karibu na mtu kuona atakavyowaita. Na sawasawa mtu alivyoita kila kiumbe cha uzima, hili jina lake. Mtu akawapa majina ng'ombe zote na ndege za hewa na kila nyama ya mwitu, lakini msaidia kwa mtu hakuonekana.
Hawayampatia nini?
Akampatia
Mwanamke ashakuye anajua kupatia manyama manini na mtu iko mshamba la nini?
hapana, hayakuwa majina na Edeni.
Sasa ile mtu wa kujua uzuri na ubaya kama ilikuwa ni nyoka au ndio shetani. Nyoka shetani na ilikuwa manyama sasa ilikuwa mshamba. Ilikuwa parmi manyama. Kisha mtu anakuambia ile kosa yenyewe walitofanyaka ni uasherati, walilalaka ye Eva na nani? Na nyoka, ubie Adamu na alilalaka na nani? Na Eva. Sasa hii mti ya katikati ya shamba ya kujua uzuri na ubaya ilikuwa kanjo mwanamke wala njo nani? Sasa unaenda faire raisonner watu, un prophète, un faux prophète anikala kumakichwa za bababa. Sasa mimi naona kwa Abeli, Abeli mwana toka hapa kwa radio. Huyu ni mubaba mwiko très intelligent, anasomaka ke Adamu walitia mshamba yenye kama mameti, yenye kama mti ya kujua uzuri na ubaya. Anakuwa mwele shamba mwenye muko na mti wa uzima. Mwele shamba muko na miti ya kukula, banamwambia ambo unaweza kula matunda ngapi yote ya shamba, na usikule mti wa nini wa kujua uzuri na ubaya.
Ndiyo, kwa kujua uzuri
Mwanamke na haya kuwa wapi?
na hayaumbika
Banasema tutakutengenezea mwanamke. Mbele mwanamke aombewe taya majina ya manyama zezi kumwishamba. Anataya majina ya zile manyama, me anakosa nani? Mwanamke. Mti ya kujua uzuri na ubaya iko wapi? Iko mshamba. Mti iko wapi?
iko mshamba
Kisha mtu anakuconvaincre weye papa. Ati Branham en tant que prophète amesema tiba alitunda njo wakati Adamu alifanya uasherati na nani?
na
Na Eva mke wake, njo naye akaingia munini? Mzabi.
Na litunda wale walikula ni uasherati wenye shetani alifanya na nani? Na Eva. Mara hiyo hapa Adamu na Eva, Eva na haya ombewa muti kwa mshamba. Rero Eva na hizi fa, Adamu na hizi fa tendo la ndoa. Rero Eva haiko, lakini anajua kile mtu ambaye ni sifa ya nini?
Ni sikule ya matunda yake.
Sasa kama ninajiuliza kichwa hapa watu wana reason niambie no, ai, Mungu tusaidie sana. Kamata verse 7.
Verse 7 inasema mtu akawapa majina ng'ombe zote na ndege zote za hewa na kila nyama ya mwitu, lakini msaidia kwa mtu hakuonekana.
Mwanasaidia wa mtu anaonekana.
Hapana,
Mema shamba ziko manyama na mtu wa usikujua uzuri na ubaya iko wapi?
iko pale.
Soma verse hii.
Na Bwana Mungu alileta usingizi mzito kuangukia mtu, akalala. Akatwaa mmoja wa mifupa ya mbavu zake, akafunga nyama kwa pahali penyewe, na mfupa wa mbavu ya mbavu yake akafunga nyama kwa pahali pake, na mfupa wa mbavu Bwana Mungu aliondosha kwa mtu, akafanya mwanamke, akampeleka karibu na mtu. Adamu akasema, huyu sasa mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke, kwa maana ameondoshwa katika mume.
Hivi vilitendeka, mti ya uzima niko wapi?
Na iko zamani
Na mti ya kujua mema na mabaya niko wapi?
na iko mshamba ya Edeni,
Kisha unaenda danganya basi mkataza sekule mtu wa kujua uzuri na ubaya, Eva na haya fa nini?
na hayaumbika.
Kisha mtu ana convaincre marmai de population sababu liandikwe kivi. Mkiona mtu anaamini ile mafundisho ujue kitu kimoja. Verse nasema njoo hii sababu nabii Branham na Bamuni ambao ni manabii za nyakati za mwisho. Timotheo ya kwanza sura 4 usikia verse natuambia pale mstari wa kwanza.
Basi Roho anasema waziwazi ya kwamba
Roho Mtakatifu anasema waziwazi akisema ya kwamba
katika nyakati za mwisho
katika nyakati za mwisho
watu wengine watajitenga na imani,
watu wataacha imani,
wakisikiliza roho za kudanganya
watasikiliza roho za kudanganya,
na mafundisho ya mashetani,
na ili itakuwa ni mafundisho ya mashetani, sababu itakatala maandiko matakatifu. Je,
wakisema uongo kwa udanganyifu,
watasema uongo kwa kudanganya, natumia udanganyifu ili ya kuelewesha, natafuta kukudanganya, niko nasema nini? Uongo.
wakichomwa dhamiri zao wenyewe,
Hao wenyewe watachoma dhamiri zao. Endelee.
wakikataza watu kuoana
Mwabo mtakuwa watakataza watu kuoana,
na wakiagiza watu wakatae vyakula Mungu alivyoviumba.
na wengine watakataza watu machakula zenyewe walifanya nini, zenyewe Mungu alifanya nini.
Aliumba.
Donc mimi natafuta niwaambie watu watakatalaka maneno ya Mungu kimakusudi. Kamata Wathesalonike ya kwanza, ya pili sura 2, mafundisho ya shetani jinsi inatumikaka, itatumikaka kimakusudi bakuganye nuko naona. De Timothée, de Thessaloniciens verset 9.
2 Thessaloniciens 2 verset 9. Kuja kwa yule mwenye uasi na kwa mfano wa kutenda kwa shetani na uwezo wote
Ambo shetani atatumia uwezo wote,
na alama na maajabu ya uongo
atafanya maalama na maajabu ya uongo ndisi,
na udanganyifu wote wa uzalimu kwao wanaopotea,
atatumia udanganyifu wa zambi kwa wenyewe wanapotea,
kwa sababu hawakupokea mapendo kwa kweli,
sababu hawakupokea mapendo. Kwa nini?
kwa kweli wapate kuokolewa.
Ukikuwa na katala kuokoka, shetani atatukuya, Mungu atampatia uwezo ya kukiadanganya watu, sababu watu walikatala mapendo. Kwa nini?
Kwa kweli
Na atafanya miujiza, pia ataeleza watu. Mwingine aliniambia, unawaza ushafata muujiza mwa Abraham alifanya miujiza, ndio Biblia inasema wengi watakuja kwa jina langu na watasema tulitabiri kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako. Atawaambia tiondokeni hapa, sikufanya nini?
sikuwajua nyinyi.
Mlifanya madhambi. Donc kusema Abraham alifanya miujiza tena acha na azima andiko. Paulo alikuwa anamwangalilia kwa nini?
Kwa maandiko ni kweli.
Kama vinyana nasema ni nini? Kisha mtu ananiita ministeri yako, mwingine ananiandikia message jana. Ati kazi yako kuko ministeri ya prophète, ya apotre, ya evangeliste, ya pasteur, ya docteur na zingine jinsi aliweza kusema kama ni ma ministeri ngapi? 5.
Ati ni ministeri gani ya kusema qu'il faut tukritike watu? Ye Paulo ndiko nasema ati ye atake apôtre. Muapôtre ye Paulo tena alikuwa ka prophète, alikuwa na maministeri kama mingi. Huyu ye Paulo anasema ati sitaitikia nabii ya uongo aendelee na niko nafanya nini?
Na ni kwao
Nitamuzuizaka na ndambiaka watu jule ni nabii ya nini?
ni nabii wa uongo.
Na watu watapotea kwa sababu ya kufana. Verset 11.
Na kwa maneno haya Mungu anawaletea nguvu ya upotevu, hata waamini uongo.
Na Mungu ataleta nguvu za upotevu uamini bongo nuko noni. Biblia inaonyesha kile Adamu aliumbewaka wa kwanza na Eva akaumbiwa wa pili. Na mti wa uzuri na ubaya iliumbiwaka mbele ya Eva afanye nini?
Aumbiwe,
Mti wa uzima iliumbiwaka mbele ya Eva afanye nini?
aumbiwe,
Mti wa nini, miti ya mshamba iliumbiwaka mbele ya Eva afanye nini?
aumbiwe
Alikuwa na ameumbiwa ndani ya Adamu, mekutokea nje ili akuwe mwanamke, alikuwa na haya toka mumifupa ya nani?
ya Adamu.
Kisha walimtengenezea na manyama zote na basha zipatia manini?
Majina
Majina. Kisha unaweza sema tendo la ndoa za Eva alifanya njoo mti wa uzima. Kisha unapoze question. Nilitunda gani lenye mtu anaweza kula linatosha mtu nini? Mango hamuonekeni washirati ile kwa usifikiri kuliko vyenyewe vilifanya nini?
viliandikiwa ndu
Unatafuta mafikiri ya kusema tu mimi niko naona tu ni washirati sababu sasa litoshaka manguo wakakuwa wakishakula litunda wakakuwa nini?
buchi,
Ni mafikiri unitosha wapi? Umefikiri kuliko vyenyewe vilifanya nini?
viliandikiwa
Walikuambia alikula litunda. Na uta litunda alizifaa vile. Unataka fikiri kuliko vyenyewe viliandikwa kumbe kuliko kufuatana na vile viliandikiwa. Wanakuambia mbona mwalipatia manyoka majina ni nani?
ni Adamu na hayaumbiwa.
Eva na haya fani. Kamata sura 3 mstari wa kwanza.
Geneze.
Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza. Tuangalie nyoka alikuwa kama shamba naye.
Basi nyoka alikuwa na hila kuliko nyama zote za mwitu Bwana Mungu aliyofanya.
Yaani manyama zote sasa zilikuwa mshamba, mwali zipatia majina ni nani?
Ni Adamu, ni Adamu
Ni nani? Na wakati alizipatia majina alipatia na nyoka jina nini?
ya nyoka.
Kisha na Eva nasha kuwa hao.
Hapana,
Sasa mbele nyoka niko mshamba ilikuwa mbele ya nani?
mbele ya Eve,
Na waliipatia jina mbele ya nani?
mbele ya Eve
Sasa tunuuliza pole pole, matunda gani njo watu wanakulaka wanakujikuta biko nini?
iko uchi,
Iko mshamba la Edeni, walikuwa mtu akishafanya dhambi wakamfanya nini?
wakamurarako
Wakamfukuza mshamba, atoke mshamba. Na niliwaambia tikuko maverse zingine zizi zinaonyesha wazi. Mwingine alidanganyaka watu ati kusema mti wa uzima na mti ya kujua mema na mabaya zote ziko mshamba la Edeni, mkatikati ya shamba. Ni kusema kose ni mti ngapi?
mumoya
Nechele kobongo kuko watu mingi walikuwa mkatikati ya nini? Ya dunia, na hapo atasema ni mtu mungapi?
mumoya.
Niliwapatia ka verse mu Ezekiel 38 verse 12. Nilienda soma kuchisomo mwevi kule nini cha mama. Sikukutanisha kama baba mingi, nikutanisha kama baba fulani. Njoo anasema wewe unapenda discussion, hatuko kuma discussion, utakatala discussion na Biblia niko nasema tukukwe corriger. Iko Ezekiel 38 verset 12.
Inasema ili kuteka nyara na kukamata mawindo, kugeuza mkono wako juu ya pahali palipoharibika, panapokaliwa na watu sasa, na juu ya watu waliokusanyika toka mataifa, waliojipatia nyama na maji, wanaokaa katikati ya dunia,
Abo wanakaa katikati ya nini?
ya dunia,
Wale watu wanikala katikati ya nini?
ya dunia.
Eske sababu wanikala katikati ya dunia utasema mtu make watu yenyewe ni mtu mmoja. Ni watu wa mingi biko katikati ya nini?
Katikati ya dunia.
Niliwapatia nyingine mwe ya Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 7.
Inasema wakawaweka katikati,
Wakaweka watu ngapi? Wengi katikati, wakabauliza.
Kwa nguvu gani ama kwa jina la nani umekwisha kufanya neno hili?
Sie français lisema, ils furent placés au milieu d'eux. Pierre et Jean leur demandèrent, par quel pouvoir et au nom de qui avez-vous fait cela? Est-ce que tusema ke Yohani ndio Petro?
Hapana.
Mujinga ndio mnasumbuaka watu. Tunaendelea mbele. Hapo bwana nilitunda gani mtu anaweza kula mama linafaa mtu buchi tushambuliko mshamba ledeni walifukuzaka Adamu na Eva mshamba ledeni batoke kwa kuko muti yenye katikati ya nini?
Ya shamba, katikati ya karibu na mti ya uzima pamoja na mti ya kujua uzuri na nini na ubaya. Ni miti yote ilikuwa kama shamba la Edeni katikati. Sasa kule nje utakia zaliwa nje, ushatoka Beni, mti yenyewe mliacheka Beni, kisha uko hapa Butembo kwa mfano, kisha bana ukisha kuzalia hapo, timia mnionyesha hapa Butembo mti yenyewe walikuwa nakula Beni, basi iache wapi?
Beni.
Kisha unaenda pia watu tulikuwa vile vile nashangaa. Au niliwaambie mwingine mtu alipozesha na kesho ati kama ni vile tuulize bie. Maki matunda yote yenyewe walikuwa nakula ni wanamuke. Tuti hapana. Tukamate ingine verse tulisomaka ni munini? Mumezali. Kuko makestio mingi zetu naomba tuulize wale watu babu Abeli mpenda watu na babranhamiste wote na ba frère de Jésus wote wenyewe wanafuata ku Branham, niko nasema ile madesordre tena wanafuata kama biko kwa uwezo ya nguvu za shetani zenye Mungu aliwatumia ili wakubali uongo wapotee wasifanye nini.
Wasiokolewe.
Proverbe 23 tuwaoneshe ke kuko matunda yenye mtu anakulaka anafungula macho yake nafanya nini?
Inafungulana na mageni.
Anaona vitu vigeni. Verset 32.
Kwa mwisho inauma kama nyoka.
Anja 31.
Wewe usiangalie mvinyo wakati ilipo nyekundu, wakati inapotoa rangi yake ndani ya kikombe, wakati inaposhuka pasipo matata. Kwa mwisho inauma kama nyoka na kuchoma kama fira. Macho yako yatatazama mambo mageni, moyo wako utatoa maneno yasiyofaa. Ndio utakuwa kama yeye anayelala katikati ya bahari.
Ambotona vitu vyenyewe havifai nini?
Havifae.
Nilibasomea nyingine verse Samueli ya kwanza kuonesha kiko kwa mtu anaosha kwa Samueli ya kwanza sura 14, unisomea mara moja mu verset 29. Sura 14 verset 29. Mtu alikula kwa asali macho yake kafungulika sababu alikuwa amesikia njala mingi. Tutasema tiba Biblia inadanganya. Ndio nenda kutanisha mtu vile vyote ni parabolike, ni masembol. Maki Adamu naye ni nini?
Ni Saint Paul,
Na miti ya mshamba la Edeni ni nini?
ni parabol.
Na kama ni maparabole ni masembol ni masinye, yani hakukuwa na miti, hakukuwa na matunda, na mabanani zinatoka wapi? Mtu anavutaka bangi anaona vinyaa hapa nini?
Hayaonaka. Basi Yonathana akasema, baba yangu amesumbusha nchi hii. Tazama, ninakusihi, namna gani macho yangu yalitiwa nuru kwa sababu nimeonja asali hii kidogo.
Kuonja asali ilitiaka macho ya ule mtu nini?
Nuru.
Asali inaletaka nuru.
Hapana.
Eh?
Nalitaka nuru.
Selon verset.
Ndiyo.
Est-ce que wewe ushakuwa na nuru sasa unakula kwa asali?
Hapana.
Mbona ile siku Isa alikulaka kule asali akalifunguliwa kwa nini?
Akafunguliwa kwa macho
Akaona nuru limire kaonekana. Kisha unatia diskisi huko nani? Tunaambia mzee watu biko nafuata mawazo ya watu. Kisha unaenda kutanisha mbo Branham ashakatala na Noel, ashakatala na baptême au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Faux prophète tutamtia kuna madiskisio za pata gani kwe? Siko nabii ya uongo. Ipo niko napenda nipate kipindi leo nitasema kuipwe na kuendelea. Tunapenda murezone na murefleshire kwa yenye Mungu anawatakia na yenye anataka kwenyu. Tulisema kumaria. Mwingine mtu ananiambia tuko nadanganya, eske aone jinsi Maria Yesu aliendea kubinya Maria alimwambia ni njia kwenda mbinguni haiko Maria. Na Yesu anatafuta kutuoneshe kila mtu yuko na uhuru wa kujifikia mbele ya nani?
mbele yake.
Kamata Waebrania ndio tuzungumzie kwa Maria. Hebreu chapitre 10 verset 19.
Basi ndugu, kwa sababu tuna uhodari wa kuingia pahali patakatifu kwa damu ya Yesu,
Tuko na uhodari, tuko na uhuru wa kufika mbele ya Mungu kwa njia ya damu ya nani?
Ya Yesu,
Endelea.
njia ile iliyoanza kwa ajili yetu,
Iko njia yenyewe walitufungulia kwa ajili ya nani?
Yetu mpya na hai katika pazia, ndiyo mwili wake
Endelea. Mwili ya Yesu ndio tunapita, hapana mwili ya nani?
ya Maria.
Kisha Maria anakia tokea tiba anakia leta intervention mu Jean chapitre 2. Bakamwambia mbwa haiko ndio tafungula njia kwa anasema watu wanifike eko. Mimi nakatala. Yohani sura 2 mstari wa kwanza mpaka 5.
Na siku ya tatu palikuwa harusi katika Kana ya Galilaya, na mama yake Yesu alikuwa pale.
Naye Yesu aliitwa pamoja na wanafunzi wake harusini. Wakati mvinyo ilipopunguka, mama yake Yesu akamwambia, hawana mvinyo. Yesu akamwambia, mwanamke, nina nini nawe?
Ati mwanamke kuko nini mimi na weye? Kisha mtu atambele haiko kukoneka. Endelee.
Saa yangu haijakuja bado.
C'est Francis Sims. Jésus lui répondit, femme, qu'y a-t-il entre moi et toi? Niambie kama kuko nini entre mie na wewe, kukia sema jambo habana mvinyo. Maria sasa aliona kisi wamemwambia vile akasema nini?
Mama yake akawaambia watumishi, lolote analolisema kwenu fanyeni.
Ati msikuwa niuliza tena maana mko nafanya venye anasema. Donc Yesu amefikisha Maria aache kuwa anajitia entre yeye na nani na watu.
Na watu.
Kisha akasema kuna nini entre, kuko nini kati yangu na wewe? Qu'y a-t-il entre moi et toi? Kisha Maria akaona mko anajifikia kwenye iko na mfanye venye anasema. Maria amejitosha maneno, amejua ke wale watakuwa najifikia bila Maria ndio atakuwa anaenda leta ma intervention. Eske pale na tunasema Maria hakumzala Yesu.
Alimzala tu.
Kisha akafika pale Yesu akamwambia nini? Akaambia wale wanafunzi, akamwambia wale watu wenyewe walikuwa nakosa mvinyo, aliwaambia nini? Verse 7.
Verse 7. Yesu akawaambia, jazeni mitungi maji, wakaijaza tele.
Tunaenda kutanisha wananja anaisha sasa anaanza traiter na banini.
Na watu.
Hakuenda kaambia Maria enda waambia wajaze mitungi. Aliacha Maria kando akawaambia ati nyie mutraite na mimi. Na chochote tuliacha tunawasomea mu Mathieu. Tulituangalia wanafunzi watu sasa walikuwa wanafika mbele ya Yesu, walikuwa nenda nzuruzunguruka kwa hiyo kuko Maria purike batrete. Yesu alitafuta Maria, usikuwa unajiingiza maparasio yangu andre mie na watu, achia pale. Mwingine mtu asimba, mbona Yesu alifanyika venye Maria alisema Maria alijuaka keva amemkataza, kisha akajua kila mtu kuna ruhusa kujiendea. Kama Maria kuna hitaji anakuya, kama ni mwingine anahitaji anakuya, bila kwenda zunguruka tena mwingine mtu. Tuangalie hapa mtu mmoja ni Mathayo 8 verset 1 à 3.
Na wakati aliposhuka mlima, makutano makubwa walimfuata. Na tazama, mkoma mmoja alikuja kwake, akamwambia akisema, Bwana, kama ukitaka unaweza kunisafisha. Akanyosha mkono wake akamgusa akisema, ninataka usafishwe. Na mara moja ukoma wake ulisafishwa.
Alianza enda uliza Maria, kamata sura 5, sura hii 8 ile mstari wa 5 na 6 na 7.
Hapana. Na wakati alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alikuja kwake akimsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu analala nyumbani na ugonjwa wa kupooza, anateswa sana. Naye alimwambia, nitakuja na kumponyesha.
Sikia tena pale Maria ndio alikienda zungumza naye.
Hapana.
Yesu anatafuta kila mtu akuwe na ruhusa ya kufika, kuna uhuru ya kufika mbele ya Mungu na mbele ya Yesu bila kusema mtenda pita tena mo Petro wala Yohane. Siku mwa Petro walikuwa nafunga funga watu wasifike kwa huko ndani. Watoto wasifike kwa huko Yesu atimwache watoto wadogo waje kwa nani?
Kwangu,
Petro mwali mwambia ati nyinyi mtakuwa nafungula njia mtu azungumze na nini? Ni nani? Mwache watoto wakuye kwa nani?
kwangu.
Tunakamata wengine watu Matthieu 9 verset 1 à 2.
Akaingia chomboni, akavuka, akakuja kwa muji wake mwenyewe. Na tazama, walileta kwake mtu mwenye kupooza, amelala kitandani. Na Yesu akiona imani yao, alimwambia mwenye kupooza, mwana wangu, uwe na furaha, dhambi zako zimesamehewa.
Kamata chapitre 20, chapitre 9 verset 27. Kila mtu anashifikia kwa Yesu. Eske tena tutakuwa ndomba tutena. Twende ule mwenye alinafika kwa Yesu ati basi mtoto wangu anagonjwa unisaidie. Ubie huyu mwenye alisema banaleta mgonjwa. Ni hata kila mtu kuna ruhusa kujifikia kwa Yesu bila kwenda kuzunguruka tena kwa Maria. Njoche hiyo wani bali njoche hiyo Maria balimwambia mtu kuko nini entre mimi na wewe porque uko na kesho ingiza maneno wangu. Chapitre 9 verset 27.
Na wakati Yesu alipopita toka kule, vipofu wawili walimfuata wakilalamika na kusema, uturehemu wewe mwana wa Daudi. Na wakati alipokuja nyumbani, vipofu walikuja kwake. Yesu akawaambia, munaamini ya kama ninaweza kufanya neno hili? Wakamwambia, ndiyo Bwana.
Halafu akagusa macho yao akisema, iwe kwenu kwa kadiri ya imani yenu. Macho yao yakafunguliwa. Yesu akawaagiza kwa nguvu
Anaweza chata pale. Vameponesho walienda Maria tena.
wameponyeshwa. Hapana,
Yaani pourquoi tutende intervenir Maria kuwa na kia intervenir munafata kile hadithi munitoka iko hadithi za ongo za walisema watu watakatala kweli wanatafuta hadithi za nini?
za uongo.
Kisha ukalikile marma ya eglise yapate nyiko kwa watu basawa wale. Mwingine mtu anaambia tichipiti utapigiwaka mtu angirubia utakupiga kama masasi sababu ya vile. Donge wanakuua sababu ya kusema kweli na wenyewe na kabisa mtu mwiko anasema na rebomba. Kisha mtu alipozesha na kesho ati Maria hawakuendea kwa vyenyewe Maria alisema na Yesu hakuendea kwa vyenyewe kipipofu vilifanya nini?
Nilisema
Yesu hakuendea kwa vyenyewe na mtu wale akida mweko na mtoto wake, mtu mgonjwa wake, mtu wake wakazi hakuendea kwa vyake. Yesu hakuendea kwa vya vipofu vya viliomba, hakuendea kwa vya mkoma. Na tena kingine cha kushangaza nero kama utasema tupurke uombe maombi utaanza pita mumukoma sababu yanashifikiaga huko ndani.
aliendea kwenye Yesu.
Tutasema haujui yenyewe uko nasema. Kuko wengine watu walienda kambia Yesu hapo mtu fulani alitujengea hekalu yetu umfanye nini? Umsaidie. Sikia tutakuwa naomba na wale watu watufanye nini? Ni Luka 7 verset 1. Somee verset yenyewe. Si je ne me trompe pas.
Luka 7 verset 1. Hata alipokwisha kumaliza maneno yake yote mbele ya watu waliomsikiliza, aliingia Kapernaumu.
2.
Na mtumwa fulani wa akida alikuwa na ugonjwa karibu kufa, naye alipendwa naye sana. Aliposikia habari za Yesu, akatuma kwake wazee na wazee wa Yuda, akiomba kwake aje kuponyesha mtumwa wake.
Akatuma kwake nani?
Wazee wa Yuda
Eske saba na watuma bazee ba Yesu akwendea kubya bazee?
aliendeaka kwa.
Soma verset yenyewe tena 3.
Aliposikia habari za Yesu, akatuma kwake wazee wa Yuda, akiomba kwake aje kuponyesha mtumwa wake. Nao wakati walipofika kwa Yesu, wakaomba kwake sana wakisema, anastahili umfanyie neno hili, kwa sababu anapenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi letu. Halafu Yesu alikwenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali na nyumba yake. Yule akida alimtuma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, kwa maana sistahili kupokea ndani ya nyumba,
Ndio sitaki kuingia, haustahili.
sistahili kukupokea ndani ya nyumba yangu.
Huyu si mtu anaenda zungumza na Yesu, alituma watu. Mbona Yesu alisikia vya wale watu? Longe kuomba utukue nomba vya wale watu bebe alitumaka akida purike basaidie ule akida na mgonjwa wake. Tukue nenda zunguruka mu wengine watu ndio tutasikia vingine ndio Yesu atatusikia. Mbona Yesu naye alifanyaka vya haba bazee tena na habafe nini? Na habaokoki. Waekzea ya Israeli. Tukue na comprendre Bible. Kisha mtu anajimbozea ati mimi sitasikia mafu. Tutinamfanya angalisho mu Marko chapitre 5. Yesu alifanya kitu kingine kigani? Marko 5, mapepo zinaambia Yesu usitutupe mbali. Soma verset 7. 6 na 7 à 10 à 9.
Na wakati alipoona Yesu mbali, alipiga mbio akamwabudu. Akapiga kelele kwa sauti kubwa akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
C'est pale tena ni vita.
Ndiyo,
Qu'y a-t-il entre moi et toi? Pepo zinaambia Yesu, kuna nini mie na wewe? Sikia wanasikilizana.
hapana,
Maana hapa haiko kugombana.
ni magombano.
Mapepo zinaambia Yesu, kuna nini mie na wewe? Na Yesu aliambia Yohana Maria, kuna nini mie na wewe? Qu'y a-t-il entre toi et moi, Marie? Na ni femme. Na mapepo zinaambia Yesu, kuko nini entre mie na wewe? Yesu akasema nini?
Mimi nakuapiza kwa Mungu usinitese, kwani alimwambia, toka kwa mtu huyu, wewe pepo mchafu.
Pepo ilimwambia Yesu, kuna nini na mie na wewe? Sasa sasa shona kiko kumekuwa nini?
Problem.
Problem. Yesu kuna tazi zifukuzi. Yaani na Maria naye sasa alimwambia kuna nini mie na wewe? Kisha mtu anasema tena kusema ni kuna nini mie na wewe haiko kugombana. Hakuna kunigiana. Shuka kumwisho. Mapepo zikamwambia utuache basi pole pole.
Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, Legioni, maana jeshi, kwa sababu sisi ni wengi. Akamwomba sana asiwaondoshe nje ya inji ile.
Wakamulilia mapepo zikaambia Yesu, usitupeleke nje ya nchi.
Na kundi kubwa la nguruwe lilikuwa kule kwa mlima wakikula. Wakamwomba wakisema, ututume kwa nguruwe tuingie ndani yao. Akawapa ruhusa, pepo wachafu wakatoka wakaingia kwa nguruwe.
Yesu anasikia vyenye mapepo ziliomba.
Ndiyo,
Ukisha utasema sababu Yesu alisikia vyenye ziliomba kana na biko napambana.
ndiyo.
Kisha utasema ha maana tukwe nenda pita na mapepo, tukwe naomba mapepo. Mapepo wachafu ndio zitatufikishia maombi mbinguni, sababu na Maria alifanya chile chikameme. Tusikamate Biblia sababu tunabasomaki. Kisha mtu atatokea kule ati Maria ni mbarikiwa kuliko wanawake wote. Tusikie kusema ni mbarikiwa kuliko wanawake wote, anabarikiwa katikati ya wanawake. Unasikia? Tulisoma na mwingine ni Jael. Jael ilikuwa Juge 5. Juge 5 verset 24. Musome Biblia. Na kuko verset moja ndapenda niwasomee hiyo masiku zinazokuja, sababu kesho Kapangala alisema teneza pia ku radio, tutafanya naye débat kidogo. Juge 24, Juge 5 24.
Atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote
Ni mbarikiwa kuliko wanawake ngapi?
wote,
Kwa sasa mtu huyu yeye ili anabarikiwa kuliko wanawake wote, anapita kunani?
Kumaria
Na Francis sema ile anabarikiwa katikati ya wanawake wote. Sasa utakatala cha wapi? Purku unaonea Jael, unapenda Maria, unataka utengeneze na foto ya Jael. Sasa vile vinatokaka wapi? Abu Maria ni mwenye heri tangu leo, Biblia vile bila kusema kuliko wanawake ngapi wote, naye anabarikiwa.
wote
Sasa wengine wanamke na sisi tuko babarikiwa, tulisoma ile maverse zote. Sasa tunasoma vile unaatake Maria, kuna mkritike iko colère. Haiko colère, je sais que Marie est la mère de qui? De Jésus.
de Jésus.
Mais Jésus anatuonyesha Maria ni nani. Tusome sasa Luc 11. Luc 11 verset 27 na 28.
Luke 11:27 inasema, ilikuwa aliposema maneno haya, mwanamke mmoja katika makutano akapaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na maziwa uliyonyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri wale wenye kusikia neno la Mungu na kulishika.
Mtu akakuya kaambia Yesu ati neno na mwali kwa nyonya kumaziwa wako mwenyewe ulinyonya kumaziwa baki ni mwenye heri na mwenye ulikuwa kamtumbo ni mwenye Yesu. Haiko hapa vya mwenye heri ya tumbo. Yesu ma français walisema hivi la témoin de Jéhovah. C'est français lui c'est sema. Il répondit et plutôt ni heri zaidi sana mwenye anashika neno langu na kulisikia. La témoin de Jéhovah alisema mbona. Mais il dit non, hapana. Lakini zaidi mwenye anashika neno langu na kulipa. Donc Maria haiko kitu mbele ya Yesu par rapport à parole. Msikona ta ile maziba. Mtinjenye zitaacha mnasema tuko kwa heri heri. Mnakaribisha Maria. Mtu anakuambia ati hapana mimi sititika, tutakwambia tuko nani? Basi wakati yetu nayo inaisha, ndawapatia tu baadaye minute pale, mtu mwenye kuna cha kusema aweze kuita 0997 72 63 87 0997 72 63 87. Mkutano tuko pale kwa Makarengo, tuko nawaambia mjitayarishe, itakuwa pale karibu na Makarengo kusebeka pale kutokea kwa Veni. Hakuna mwata ita kutokea murimu ya kutokea Itave kuvuka kuendea Vungi kutokea pale karibu na kwa sala pale kuko ekole ya Makarengo, ndio ukitutafutia pale tutatafutia pale a partir ya le 28 le 29. Allo,
Niko kipindi.
ni sawa
Kipindi ni watu wanakusikilizaka wote wanapitaka wanaenda kukisomo kumbuka na wamini ni kisomo chao. Ni wote wanapitaka vipi ndio kumbe kuko na waamini ni kisomo.
kama watu wanafaka nini?
Watu wote wanapitaka kwa kisomo huko.
Kumbe
Kumbuka na wamingi wanapita Vitu alio kuchisomo wangu.
Hawafikake.
Sawa tu nitakwambia.
Merci beaucoup. Abo Yesu na anafatiwaka na watu mingi, me wanafunzi yake walikuwa bangapi?
12.
12. Yesu alikuwa na watu mingi, wewe walikuwa wanaenda kula na mikate na kumsikiliza, mimi walikuwa nafika kuchisomo wake, walikuwa kabachache. Halo.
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 Tuendelee basi kuhimiza watu maneno la Mungu.
Asante sana.
Hapa ni mbele ya
Okay, merci. Halo.
Msalaba aliombaka Yesu.
Rezo na kukatala mena uko na semi inakatika tu bure. Eh? Basi merci beaucoup, na wakati tunaisha, na Mungu aweze kuwabariki. Niko rezona na bakatala, lakini mwendelee kujua ya kwamba kesho ku radio Raso tutakuwa ku Raso na 19h30 na gisi muko napima kuite na katika me sie ku problème ya fête mswazi tunakatala fête tuti kesho mercredi tutakuwa pale kutisoma tuna 9h juste mpaka 12h tutasherekea siku kuu ya Noel, na mwana tafuta maverse na mafasirio mingi na tutampatia nazo zenye hazina kudiskisio. Nilishukuru kusikia Abeli mpenda watu mkinyi wake iko nasema hapa ku radio atia naamini inaweza sherekea fête meme usifanye njobu ya sherehe fête haiko zambi. Sasa kisi na sisi tunasherekea haiko fête haiko zambi. Halo. Halo.
Okay. Ninasema na mwizi naye aliombaka akaambia Yesu, akasema Yesu amkumbukake siku atakayefanya mfalme wake.
Aha.
Yesu akamwambia, akamshikia, akasema leo tutakuwa nao paradiso. Pero pale haikuwaka Maria, pero Maria alikuwa pale chini ya msalaba, mimi hakukujiaka Maria akajadili Yesu.
Hakuendaga ambia Maria, hakuambia kati Yesu nisaidie, sababu naye alikuwa pale chini juu ya nini? Chini ya msalaba ye Maria, lakini akaambia nani? Akaambia Yesu ye peke. Mnasikia vyenye ule anasema. Ile maverse zote tulikuwa napenda tupite mwanzo ili tuwafungule kwa akili. Maria iko njoo ile tulikuwa na jiadresse, alikuwa pale kumsalaba. Na Yesu alikuwa pale kumsalaba na Maria alikuwa pale chini ya msalaba. Mbona hakuenda kaita Maria ati Maria nisaidie? Basi mnisamehe nikamate huyo kwa mwisho. Halo. Sema.
Manake Mungu akubarikaye, kumbe bandu bakabuwa. Manake kumbe Yesu niyakwesha pesa nene.
Basi shofrango Mungu akende nletu hasho kundi munelangiria vipindi byona vari fungulo kushura radio ngana bengahe.
Ye manake kumbe bandu bakuwa basi manake unemuwatikya bandu.
Asante sana, Mungu abatsumule na tukaniendelea mbere tukashime radio Grabene katuhe place, tukashimane radio Liberté katuhe place, tukanditasha libyane radio Raso nanga tukitumikana yo tuti.
Nerinja basi kwasi basi ngarunganga kwa radio manake nganu mkipite manake uli mundu wa maana mubutembo.
Ndio mundu akakabatenyere munga nange tembo nangalia ne tembo kweshe nyere munyuzwa nini.